Yaani katika mazingira kumsupport kwenye masomo, tulijitahidi sana kadri ya kuweza kuwa tunamfundisha asikuwe anafanya yale mambo ambayo sio yasiyoendana na masuala ya elimu, awe kipo busy sana masuala ya masomo. Hususan kama alivyokuwa akienda shuleni, akirudi anapumzika wiki moja. Baada ya wiki moja tunambana kwenye masuala ya kwenda kwenye tuition, kutafuta document ambazo zinaweza kumsaidia kwenye kichwa chake, labda kuongeza vitu vingine, na kwa walimu ambao ni wazuri wanaweza kumsaidia pengine namna moja nyingine kufikisha lengo lililomfikia leo hapo alipo sasa hizi. Nafasi hii ni kama vile ni bahati tumeipata, hatukutarajia kama siku moja inaweza kutokea akaja akapata Tanzania moja. Lakini kwa sababu ni vitu vinakuja tumevipokea kwa furaha sana. Unaona? Kingine ni kuweka bidii kwenye masomo na kuweza kumsukuma mtoto asiingie katika mazingira ambayo ni ya vishawishi zaidi. Unaona? Anaweza kafika kwenye malengo mazuri.
Kitu ambacho nilikuwa naogopa sana ni kuishi na makundi ambayo na imani kwamba kwa akili yake ni lazima angekopi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumfanya nifanye mimi ndio rafiki yake mkuu katika ulimwengu huu. Kwa chochote kile atakacho kuwa anahitaji kufanya, mimi ndio mshauri wake mkuu. Na mpaka sasa hivi yuko hivyo hivyo. Unaweza kumtoa hapo ukimuuliza jambo, lazima ataniforwardia message, nifanye hivi, usifanye. Kwa hiyo nimejitahidi kwa hilo sana. Mimi ndio rafiki yake mkuu na Mwenyezi Mungu kwanza. Sisi ndio wa kwanza kuyafahamu matokeo.
Na mlipokeaje kwa siku ya kwanza?
I say, sijawahi kulia toka nimezaliwa machozi ya furaha kama siku hiyo. Nilichanganyikiwa. Yaani nakimbia, napiga simu nakimbia, namtafuta baba. Baba, jamani, yani nahisi kama vile nahisi maigizo. Mpaka nikasema au leo siku ya wajinga duniani. Nikaingia kwenye mtandao, ni kweli. I say, nilifurahi sana.
Katika familia hatujawahi kupata mtu ambaye ameongoza kiwilaya au kimkoa. Ila kwa huyu sio mara ya kwanza, alishawahi kuongoza akiwa darasa la 7, akapata ufaulu wa kwenda kipaji maalum, akaongoza katika shule za serikali Mwanza pale, ndio alikuwa wa kwanza. Ndio.
Na kwa nyie sasa mnajijua mtoto amepata akili za nani?
Ndio. Itakuwa ngumu sana kutabiri kitu kama hicho, lakini niseme tu kwa upande wa baba, sio kwamba eti tuko vizuri, tuko vizuri. Tuko vizuri. Hata na kwa upande wa mama vile vile nao wako vizuri. Sio kwamba eti hawako. Tufanye labda ni kitu ambacho kinaweza kikatokea kwenye familia ili jambo likawa limefanyaje, tumelipata. Tunashukuru kwa nafasi hiyo na kuipata, lakini tumpe tume kwamba aendelee kujitahidi sana ili afikie malengo mazuri.